E bwana, picha yetu inaanza ikimwonyesha kaka na dada Trisha pamoja na Dari. Wao walikuwa wanatoka chuoni na wanaelekea nyumbani. Stori zilikuwa za kawaida tu za hapa na pale wakitaniana. Lakini wakati safari yao inaendelea, ghafla nyuma gari la ajabu liliweza kuonekana. Ni gari jeusi na lilitaka kuwagonga. Dereva wake alikuwa katika kificho, hakuweza kuonekana vizuri zaidi, na gari lake lilikuwa limechakaa sana. Dari alikuwa na wasiwasi sana na alianza kupambana, wakafikiri labda dereva alikuwa amekosea njia. Dhamira hasa dereva haikuwa kuwapita bali ni kuwasumbua tu. Lakini baada ya muda mchache dereva yule aliamua kuwapisha na akaendelea na safari zake kama ilivyo kawaida. Lakini Dari lili swala lilimchukiza sana, alimtukana sana dereva yule. Sasa safari iliendelea, lakini dada alionekana kuwa ni mwenye wasiwasi sana, asijue ni nini cha kufanya. Lakini wakati safari inaendelea, ghafla wakawa wameliona gari lile lile lilikuwa limepaki pembeni ya kanisa lililotengwa zamani. Alafu yule kiumbe alikuwa akishusha mizigo, zile ni maiti, na anazitumbukiza katika shimo lililokuwa pale. Yule kiumbe aligundua kuwa kaonwa na watu hawa. Sasa Trisha aliogopa sana, alimwambia kakake kwamba watoe taarifa polisi. Alichukua simu haraka haraka ili kuweza kupigia simu polisi. Lakini wakati anapiga simu polisi, yule kiumbe tayari alishawaona na akaanza kuwafuatilia kwa mara nyingine tena. Hili ndilo lile gari ambalo waliweza kuliona mara ya kwanza, na dereva wake alikuwa ni wa ajabu sana. Aliamua kuwafuatilia ili wasije wakatoa siri zake kwamba yeye ni muuaji. Sasa baada ya purukushani za muda, gari la Dari liliweza kupata ajali na likakaa pembeni ya barabara. Dari akamshauri dada yake kwamba warudi katika lile kanisa la kale ili wakachunguze, yawezekana labda kuna mtu yoyote ambaye anataka msaada. Trisha alipinga, lakini baadaye alikubali. Wakarudi katika lile kanisa la kale ambako alionekana yule kiumbe akitupa maiti. Ni kanisa lililotengwa kwa muda mrefu sana. Sasa Dari alishuka ndani ya gari na kwenda kuchunguza kwamba katika shimo lile, je, kuna watu ambao wanataka msaada au la. Licha ya dada yake kupinga, lakini Dari alikuwa na kinganizi sana. Kulikuwa kuna panya walimng'ata dada yake. Baadaye Dari alitereza na kutumbukia ndani ya shimo lile. Sasa Dari anajikuta katika shimo la muuaji. Anaangalia mkono wake, damu ilikuwa inatoka, lakini humu ndani kulikuwa kuna maiti nyingi sana, tena zikiwa zimefungwa kwa mfumo wa pipi. Alianza kufungua moja baada nyingine ili aweze kutoa msaada. Baadhi yao walikuwa bado wako hai. Alichokiona Dari ilibidi aweze kumwomba dadake amsaidie kuweza kutoka katika shimo la ajabu. Anafanikiwa kutoka katika shimo lile, anamshtua sana dadake, lakini ilibidi waweze kuondoka na moja kwa moja wanaelekea katika mji uliokuwa pale karibu. Lakini wakati wanafika pale wanapishana na yule muuaji akirudi katika shimo lake. Yawezekana labda anapeleka maiti wengine. Trisha anakamata mkono wa Dari na moja kwa moja wanaingia mpaka katika baa ile. Humo ndani kila mmoja alikuwa busy, wanapatiwa simu ili waweze kuzungumza. Lakini wanazungumza na mwanamke wa ajabu sana ambaye anamuuliza Dari kama ana alama katika kitovu chake. Na kama ana alama katika kitovu chake, basi yule kiumbe sio kiumbe wa kawaida, atamtafuta na atammaliza. Baadaye polisi anakuja, anampatia taarifa kwamba kuna sehemu ambapo kuna mauaji. Sasa baada ya Dari kumng'ang'ania polisi yule, moja kwa moja anapewa taarifa kwamba katika gari yao kuna mambo yameharibiwa. Gari yao ilikuwa imeharibika sana. Hapo ndipo polisi alipoweza kuwaamini. Sasa polisi anaongozana na Dari pamoja na Trisha kuelekea katika kanisa lile la kale. Lakini wakiwa wako njiani, yule kiumbe anatokea na anawamaliza polisi wote wawili kwa kuwafyeka vichwa vyao. Dari pamoja na Trisha hawakujua tukio hili. Sasa kwa mara ya kwanza ndo wakakiona kiumbe hiki. Kumbe hakuwa binadamu wa kawaida, bali lilikuwa ni kiumbe la ajabu sana, na anataka kuhakikisha kwamba anawamaliza watu wote. Sasa wanaenda kuomba msaada kwa kikongwe mmoja alikuwa pale pembeni, lakini ajabu ni kwamba wanamkuta kiumbe yule tayari alishafika. Anamaliza yule kikongwe na anawatazama. Huyu sio kiumbe wa kawaida, bali ni popo la ajabu. Wanajitahidi sana kupambana na kiumbe huyu. Wanafanikiwa kukimbia na kuelekea katika kituo cha polisi. Hapo wanakutana na mama mmoja, huyu ni nabii, anawaeleza kuhusiana na maajabu ya kiumbe yule, kwamba yule sio kiumbe wa kawaida bali ni popo. Wakati wako katika kituo hiki, yule kiumbe anashuka na kuwafuatilia kwa sababu wamejua siri zake. Sasa polisi wanajipanga ili kukabiliana naye na anafanikiwa kuwakamata Trisha pamoja na Dari. Baada ya mapambano ya muda mrefu, hatimaye sasa anafanikiwa kumkamata Dari na anasepa naye. Dada anajaribu kuweza kumkimbiza kiumbe yule, lakini anachelewa. Dada alishuhudia kwa macho yake kwamba Dari alichukuliwa. Licha ya juhudi zake zote, lakini alishindwa kumsaidia Dari. Kiumbe huyo anamuua Dari kwa kutoa nyama zote mwilini. Kama umependa picha hii, unaweza ukaipata ikiwa full ukiwa ndani ya Dar es Salaam, hata nje ya Dar es Salaam. Tutafute sasa katika mitandao yetu ya kijamii, ukiwa TikTok pale andika Dullay DJ. Lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tutakapoziweka. Asanteni.